Shukran sana Angela Mondi kwa kutupitisha katika safari hii ya kutafakarisha, lakini inatia matumaini na inatengeneza mawazo chanya, inatengeneza fikra mtambuka. Safari hii ya Hafsat Kasim ambaye huyu mwanafunzi wa chuo kikuu katika upande wa afya, lakini tumemsikia hapa ndugu yake Sharifa Kasim naye ametusimulia, ambaye huyu ni dada yake. Sasa ni muda wako wewe wa kushiriki na sisi kile ambacho umejifunza, lakini ujumbe kwa binti huyu Hafsat. 0763809770 ndio nambari yako ya WhatsApp ambayo unaweza kututumia ujumbe hapa 0763809770. Na kwa wakati huu sasa tupate nafasi ya kuzungumza na wataalamu wetu tulioalika hapa studio kwa ajili ya kujadili nao kwa dakika kadhaa ambazo tupo nazo. Tulikujuza awali tunaye Dr. Shabani Mawala ambaye huyu ni daktari bingwa wa masikio, pua pamoja na koo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, pamoja na Ikupasifa Mwang'ombola ambaye huyu ni afisa ustawi wa jamii. Jamani, mmesikia simulizi hii? Kuna muda niliona mnatabasamu, kuna muda mmesikitika. Kwa ujumla tukianza kwa mmoja mmoja wenu, tupate neno la jumla juu ya simulizi hii ya Hafsat. Tukianzia kwako Dr. Shabani, jumla unazungumza nini? Maneno machache kwa simulizi hii.
Kwa maneno machache ni kwamba tatizo lipo na tatizo la usikivu ni tatizo kubwa. Kama tulivyomsikia Hafsat, imefika sehemu ambayo anakimbia watu. Lakini uzuri wa shida ukiachilia changamoto nyingi, vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha tatizo, kwa asilimia kubwa zina solution na inatatulika ukifuata utaratibu sahihi wa kufanya uchunguzi. Kwanza kwenda sehemu sahihi ukapata kutibiwa, inatibika. Na kwa Hafsat yeye anasema katika njia zote alizopita, kwa namna moja au nyingine alikuwa anaambiwa atumie vifaa vya kumsaidia kusikia. Lakini kulingana na changamoto zilizopo labda kwenye familia hajafanikiwa kupata kifaa sahihi. Lakini kiufupi tu ni kwamba shida ya kusikia inatatulika kwa ukubwa, kwa aina yoyote ile. Zipo shida ndogo, zipo saizi ya kati, zipo saizi kubwa, zote zina solution.
Sawa sawa, utakuja kutuelezea. Na kwa hicho zungumza, ina maana familia zenye kipato cha chini zinaendelea kuwa wahanga zaidi wa changamoto hii.
Ni kweli.
Kwa upande wako Ikupa Sifa?
Mimi nimeisikiliza story ya huyu binti. Kwanza ni binti ambaye amenifurahisha. Yaani nimependa vitu vingi kutoka kwake. Yaani pamoja na changamoto zote alizonazo, yani hasa tunachokiona kwake ni tamanio la kufikisha ndoto zake. Yeah, from the beginning anaeleza alivyopata changamoto, lakini still akastruggle kusoma, na anasema anapitia changamoto nyingi akiwepo shuleni, lakini bado ni binti ambaye ukiona ndani yake ana desire kubwa sana ya kufikia malengo yake. Yaani ni binti ambaye ametulia, ana malengo fulani. Ukimsikiza maelezo yake anatamani kusaidiwa kuyafikia malengo yake. So, yani nimekipenda zaidi kwamba pamoja na changamoto alizonazo na mazingira aliyonayo, lakini focus yake ni kufikia kile alichokipanga au kile ambacho ni ndoto zake. Kwa hiyo kwa mtazamo mzuri zaidi kwamba huyu binti pia kama alivyosema akiwezesha anaweza. Anaweza kabisa. Ni mwanamke very smart, ana akili sana, anajitambua. Kwa ni vingi mimi pia nimeviona kwake na vimeniinspire zaidi hata mimi kwamba despite ya machangamoto mengi mengi, lakini bado lazima tupambane tuyafikie yale ambayo tumeyawia kuyafikia. Yeah.
Ukijaribu kumsikiliza mama yake,
dada yake,
anasema kwamba ilianza kama sikio kuweka uchafu, ikawa inauma. Daktari, hii ni hatua ya mwanzo kabisa kwa mtu ambaye anaanza kupata uziwi au ni hatua ambayo tayari ilikuwa imeshakomaa?
Ukiangalia hiyo story ina mambo mengi ndani. Bahati mbaya mwenzetu ashapoteza usikivu. Lakini inaweza ikaanza na kuumwa sikio. Kuumwa peke yake kunaweza ukapelekea usikivu ukapotea. Lakini usipopata matibabu sahihi pia katika harakati za kujaribu kupona ukapata tiba ambayo sio sahihi, na yenyewe inaweza ikapoteza usikivu.
Ndio maana tunasema hata kama inatokea mtu anapata shida ya sikio, ni vyema akaenda kwenye vituo vya afya au hospitali, akutane na wataalamu sahihi, apewe dawa sahihi. Mfano mdogo tu ni kwamba kuna baadhi ya dawa ambazo zinatumika za matone kuweka kwenye sikio zinaua usikivu.
Sisi huwa tulikuwa tunaweka mafuta ya kuku.
Kwenu huko.
Wakati tunakuwa sikio likikuwasha tu, yani mama akitengeneza kuku lazima achuje mafuta yale kwa ajili ya sikio la mtoto.
Kuna vitu vingi, lakini ninachozungumza ni hizi hizi dawa ambazo zipo hospitalini. Kuna baadhi ya dawa unaweza ukatumia.
Kwa hiyo huenda kuna watu huenda tungepata shida kwa sababu tu ya kuto kwenda hospitali na kuweka mafuta haya.
Exactly. Dawa kama gentamicin ni dawa sahihi, lakini kama ngoma ya sikio haijapata hitilafu. Lakini kama ngoma ya sikio imetoboka alafu katumia hizo ear drops, gentamicin, dawa za matone zinaua usikivu. Kwa hiyo ndio maana nasema wakati mwingine si sahihi kwenda tu pharmacy kununua dawa. Unaweza ukaenda kununua dawa kama kwa lengo zuri la kupona, lakini ukaishia kupoteza usikivu mdogo au usikivu ambao unao. Lakini pia ule ugonjwa peke yake wa sikio ukiacha, especially kama inahusisha sikio la katikati.
Kwanza utufafanulie hapo tunapozungumzia sikio.
Sikio lina sehemu tatu.
Hayo maeneo muhimu.
Turudi shule kidogo.
Maana mimi ukiniambia sikio najua ni hili, lakini wataalamu wanakuambia hilo sio sikio kabisa.
Hilo ni sikio limegawanyika. Kuna sikio la nje ile ambayo tunaona, alafu kuna mrija ule ambao unaenda mpaka kwenye ngoma ya sikio. Alafu ndani baada ya ngoma ya sikio kuna sikio la katikati, alafu kuna sikio la ndani kama mnakumbuka biology.
Nakumbuka.
Ile iliyokaa kama konokono hivi.
Sikio, yes. Inner, middle and outer.
Yes, exactly. Kwa hiyo watoto wadogo, alikuwa darasa la tatu, mara nyingi sana wanapataga maambukizi kwenye sikio la katikati. Hasa usipotibu vizuri, wale wadudu wanatengeneza sumu inaenda kwenye sikio la ndani na ua usikivu. Ndio maana nasema ni vyema tunapokuwa tunaumwa basi tuwahi kwa ajili ya kupata matibabu sahihi ili uweze kuondokana na madhara makubwa yanaweza kuleta na wakati mwingine ya muda mrefu au ulemavu wa muda mrefu kama ambao mwenzetu amepata.
Sawa sawa, utakuja kutueleza. Unasema watoto wadogo wanakuwa na hatari zaidi ya kupata maambukizi. Utakuja kutueleza vitu sasa ambavyo vinapelekea hayo maambukizi. Tukirejea kwako Ikupa Sifa, na siku hii ya leo tunaangalia uelewa kwa upande wa uziwi, daktari anatuelewesha, lakini na ushirikishwaji katika jamii. Ukiangalia safari yake Hafsat, kuna baadhi ya maeneo alipata watu wa kumshika mkono. Tukimzungumzia dada yake tunaweza tukasema damu ni nzito. Lakini kuna yule mwalimu ambaye aliamua yeye mwenyewe kupambana. Mwalimu wake wa A-level amemtaja hapa, nimemsahau jina kidogo, lakini kwa kweli anastahili maua yake, ambaye aliamua kutafuta kile kifaa ili mradi tu asikie. Lakini kuna wale wanafunzi walikuwa nao darasani, maana ukivuta kiti anaumia, akawa anawaambia jamani navaa, na kweli wanatulia. Tuzungumzie hali hiyo sasa, tukija kwa muktadha wa huku pia kwenye jamii, namna ambavyo tunaweza tukawa tunashirikiana na watu wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti.
Okay, nashukuru. Kwa kulingana na alivyosimulia yeye kwamba amekuwa akitumia kile kifaa alichosaidiwa, kwanza binafsi nimpongeze huyo mwalimu. Ya, nampongeza sana kwa kuweza kumsaidia, kwa sababu nachojua kwamba yule mwalimu pia alijua Hafsat ana nini ndani yake. Kwa akaamua kumsaidia kupush ili kwamba aweze kuweza kupata elimu yake vizuri zaidi. Na kwenye habari nzima ya namna jamii inavyochukulia sasa, kwa kifupi ni kwamba kwanza ni wale watoto, nadhani before that lazima walipewa elimu kuweza kumuelewa, kuweza kumsaidia, kuweza kucope nayo, na which ni hicho hicho ni cha muhimu zaidi kwenye jamii, hasa jamii anayoishi, ambapo yeye kama uko ukimsikiza maelezo yake akasema kama ninatengwa ni nini na nini, kwamba watu hawataki labda kuinteract na mimi, lakini inakuwa sio kwamba hawataki kuinteract na yeye, ni mazingira. Je, jamii ina elimu ya kutosha kuhusiana na ulemavu mbalimbali ukiwepo uziwi? Na elimu yenyewe sasa ni changamoto, kwa sababu unapotaka kuinteract na mtu ambaye ana uziwi, ina maana ufahamu elimu ya lugha ya alama, which hata tukizungumza hapa wengi hapa hatuifahamu, hatuijui. Kwa hiyo kwa jamii kuijua, ina maana hata hiyo tutarudi tena wito kwenye serikali yetu kwamba labda liwe ni somo moja ambalo litolewe, yani liwe sio liwe la lazima. I think liwe la lazima,
Kwa sababu kama lugha tunajifunza Kiswahili na Kiingereza ndio tunazozitumia, lugha ya alama nayo inatumika kwenye jamii yetu.
Yes.
Na hawa ni sehemu ya jamii yetu.
Kwenye jamii. Yes, kwamba wafahamu Wafahamu lugha ya alama, lakini wafahamu kwamba unapoishi na mtu ambaye ana tatizo la uziwi au unapoishi na mtu ambaye ana tatizo lolote lile la ulemavu, afahamike kwamba ni part ya, yani ni part ya jamii yetu. Kwamba ni mtu kama mtu yoyote yule, ni mtu aliyekamilika katika kila kitu. Yani changamoto hiyo ndogo ndogo ni yule, tuseme, tunaweza kusema ni uumbaji wa Mungu au makusudi ya Mungu, kwamba hakutaka kuwa vile. Kwa hiyo ina maana pia jamii inahitaji kuelimishwa kwa ukubwa sana, kuwafahamu, kujua namna ya kuishi nao, kuwaelewa kama vile ambavyo dada yake ameweza kuishi na mdogo wake au mama yake au ndugu zake. Ni kwa sababu tayari wameshamuelewa yule mtoto ni wa aina gani, wameweza kucope naye, wameweza kuchukuliana naye hivyo hivyo hivyo. Wito wangu ni kwamba jamii ielimishwe, wajue, wafahamu kama kuna uwezekano kutoa hiyo elimu ya lugha ya alama. Mimi nadhani ni elimu moja ambayo ni ya muhimu sana. Ya muhimu sana kwa watu tunavyokuwa, kuanzia tena ianzie awali, kuanzia elimu ya awali ya chini zaidi kwa wale ambao, kwa sababu serikali yetu inapambana kwamba lazima watu waingie shuleni. Kwa kuwa lazima watu waingie shuleni, basi watu wale waendelee kuipata ile elimu kwa zaidi.
Asante sana.
Tuje kwa dokta. Natamani sana kujua vitu gani ambavyo sasa vinasababisha, ambavyo uligusia, vinasababisha hii hali ya uziwi katika zile hatua ambazo ulikuwa umezitaja.
Unajua kwa kwanza wanasema kusikia ni haki ya kila mtu. Ya kila mtu ana haki ya kusikia kama haki ya kuishi. Na sisi hospitali au lengo letu kubwa na sayansi inavyosema, hata shirika la afya duniani haipendi kuwalebo watu kama disabled, wana ulemavu. Na ndio maana science yote inaegemea kwenye kumwezesha mtu kuishi maisha ya kawaida. Kwamba kama mtu akitibiwa vizuri, akapewa vifaa vinavyomsaidia, ataishi kama sisi tunavyoishi, atapata opportunity ya kusoma kama wengine. Hamna mtu kumlebo huyu asikia. Ni vitu ambavyo havitakiwi kwenye dunia sasa hivi. Lakini sasa tukirudi kwenye swali lako la msingi kuhusu usikivu, hamna mtu ambaye yupo safe. Kila mtu yupo kwenye riski au inabidi apambane na kulinda afya ya sikio na usikivu. Kuanzia mtoto hajazaliwa mpaka mzee, kila mtu yupo kwenye riski ya kupoteza usikivu. Ndio maana huwa tunashauri mtoto, mama ukiwa mjamzito, nenda kwenye vituo vya afya, sawa, upate matibabu mazuri, upate mtoto mwenye afya. Kuna vitu vingi, watoto wengine wanazaliwa na shida kwa sababu ya maambukizi tu, wakati mama akiwa mjamzito, vitu ambavyo vinatibika, au changamoto zote za ujauzito ambazo zinaweza kupelekea mtoto akazaliwa chini ya uzito au kabla ujauzito hujatimia. Hizi zote ni riski za kupata mtoto kuzaliwa na shida ya kusikia. Lakini wakati wa kuzaliwa pia, changamoto za ujauzito kuchukua muda mrefu wakati wa kuzaliwa, mtoto anakosa oxygen kwenye sehemu za ubongo ambazo zinahusika na usikivu, anazaliwa na ulemavu wa kusikia, na wakati mwingine inaweza kupeleka hadi shida kwenye ubongo, akapata ile inaita mtindio wa ubongo. Kwa hiyo au ugonjwa wa manjano, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia tunashauri kama mama ataenda kwenye clinics mapema, ataenda mpaka mwisho muda wa kujifungua. Kwa hiyo kwenye kipindi anahudhuria kliniki akiwa mjamzito, madaktari watajua kama huyu ana riski ya nini tufanye ili process ya kujifungua iwe salama. Na ikiwa salama, maana yake tunaepusha hizi changamoto zote ambazo mtoto anaweza akapata. Lakini hata kama atapata ugonjwa wa manjano, atibiwe vile ambavyo inatakiwa. Zamani watu walikuwa wanaweza kujifungua hata nyumbani, lakini akipata hiyo changamoto ya manjano, kuna possibility kubwa ya mtoto kupoteza usikivu na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuzaliwa, maambukizi yoyote yanaweza yakaleta shida. Na kitu kama homa ya uti wa mgongo inaweza ikaleta shida, maambukizi ya sikio lenyewe yanaweza yakaleta shida. Kwa hiyo
Ni nini vinapelekea maambukizi kwenye sikio sasa?
Watoto wadogo wanakuwa wana unajua hii ni kwa ukubwa, lakini asilimia kubwa ya watu ni matatizo madogo madogo tu yanayosababisha shida ya kusikia, na yenyewe yanaweza kusababisha disability. Kitu kama nta tu.
Nta.
Nta tu inaweza actually clinic pale watu wengi wenye shida ya sikio ni nta tu.
Yaani unakuwa husafishi
Na nta
Yes.
vizuri.
ndo kuna ile pia wanasema si salama, ile ya kuchokonoa chokonoa nani.
Hiyo haitakiwi, haitakiwi. Haitakiwi.
Tunatakiwa tufanyeje?
Nta inatoka yenyewe.
Sasa inakuwaje kuna wengine haitoki hadi inakuja kusababisha shida?
Kuna baadhi ya watu ambao ni wachache, nta inayozaliwa inakuwa nyingi kuliko uwezo wa sikio kujisafisha. Au ndio wanakuja, inabidi waje hospitalini tuweze kuwasafisha. Lakini wengine wanapata maambukizi kama nahisi Hafsat alipata maambukizi labda sikio la katikati, nahisi bacterial infection tu.
Ni bakteria au ni nini?
Na mara nyingi inatokana na maambukizi ya mfumo wa hewa, ya mafua, kifua. Kuna namna ambavyo sikio la katikati linawasiliana na mfumo wa hewa. Wako. Kuna kitu inaitwa Eustachian tube, nakumbusha biology ndugu yangu. Kwa hiyo sasa Eustachian tube inaenda kwenye pua.
Ndio.
Ukipata mafua, bakteria wanaweza katoka kwenye mfumo wa pua wakapanda kwenye sikio la katikati. Hata tonsil tu, tonsil mafindofindo. Akienda pale anasababisha sikio linauma, homa wakati mwingine kali. Usipotibu vizuri hizo sumu zinaenda kwenye sikio la ndani, cochlea, unapata labyrinthitis. Maambukizo kwenye sikio la ndani ikishambulia pale, ndio sehemu pekee ambayo ina seli zile zinahusika na usikivu. Zikipata hitilafu, inategemea sana ukubwa wa hitilafu, mtu anaweza akapata level ndogo ya kusikia, usikivu kapotea kwa level ndogo ya katikati, au akapoteza kabisa, inategemea na hizo sumu zilikuwa zina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo akipata matibabu sahihi pale, maana umemwepusha na hivyo vitu vyote. Na shida kama mwenzetu ambazo amepitia.
Asante.
Yeah.
Asante sana dokta kwa kutujuza hayo ya muhimu. Tutakukumbusha nambari yako ya kushiriki ni 0763809770, ndio nambari yako ambayo itakuwezesha wewe kushiriki na sisi hapa. Tueleze kile ambacho umejifunza kupitia simulizi hii ya Hafsat, lakini kile ambacho unaweza ukamwambia Hafsat, na kama tunatiana moyo, kama unafahamu Hello Weekend ni kutiana moyo na kushikana mkono. Na nambari yako ni 0763809770. Lakini nambari ya kuwasiliana sasa na Hafsat pamoja na familia yake ni 0716 75 26 64, 0716 75 26 64 kwa matumizi ya kumtembelea tu. Jojo, umesikia hii namba?
Yeah.
For official use.
Kumtembelea, sio tu kumtembelea, peleka hata kitu basi.
Yani for official use.
Ndio.
Vijana tunawajua. Namba hii ya Hafsat ni for official use. Naomba nisome ujumbe. Anasema anaitwa Yusta Naiso, yupo Zanzibar. Anasema kwanza, tunatakiwa kuishi haya, tunatakiwa kuto kukata tamaa. Asante. Anasema hello weekend, Mungu ana makusudi yake. Hafsa usijali, binadamu tunapita kwenye njia ambayo Mungu ametupangia, itafikia malengo yake. Anaitwa Shemfumbwa kutoka Njombe, anasema Hafsa atafikia malengo yake. Asante sana, wasalimie hapo Njombe. Anaitwa Hassan Abdillahi Hassan wa mjini Kati, Moshi, Tanzania. Anasema jamani, pole kwa huyo msichana, ila nimpe pole kwa changamoto anazozipitia, ila kama mpo mnaweza kumsaidia, anaweza kufikia ili aweze kusoma, kutimiza ndoto zake za masomo magumu anayosoma, asaidiwe, basi tumsaidie atimize ndoto zake. Anaitwa anasema haya, asanteni sana hapo Arnold Jeffrey pamoja na Messi, asante sana. Na tumezungumza kwa yote ambaye na hisi anaweza kumsaidia kwa namna yote ile ni 0716 75 26 64 ndiyo nambari yake. Tuna inapandishwa hapo sasa hivi utaiona. Na wewe nambari yako ya kushiriki kwa njia ya WhatsApp hiyo inapita hapo chini, ututumie ujumbe ili tushiriki pamoja. Unafahamu Hello Weekend tunafanya kikao cha familia. Kikao chetu cha familia siku ya leo tunaangalia uelewa kuhusu uziwi na ushirikishwaji katika jamii, ambapo tumejifunza kupitia simulizi ya Hafsa. Tukirejea sasa kwako Ikupa Sifa. Tumeona pia licha ya kwamba ana uziwi, anapambana na masomo, lakini kuna muda na yeye yupo kama sisi, yani yupo kama binadamu wengine, anatamani kufurahia, aangalie tamthilia, ashiriki bila shaka michezo mbalimbali. Sisi tunaburudika na muziki, tunaburudika nini, kuna baadhi ya vitu tuviteje viburudisho kwenye maisha, na yeye ana haki ya kuvipata. Jamii sasa inawezaje kumsaidia na kusaidia watu kama hawa? Tumeona dada yake anafikia hatua kuna muda anamsimulia zile tamthilia, lakini tumeona kuna nyingine amesema zina subtitle ndio zinazomsaidia yeye kuelewa. Kwenye upande huu wa viburudisho, kwa sababu haimaanishi kwamba mtu una uziwi ndio maisha yako sasa wewe ni kusoma tu, kuosha vyombo na kupika, na wewe unahitaji kuburudika.
Yeah. Kwenye upande wa burudani, Kama hivyo anavyosema hapa kwenye kuangalia TV sijui nini, ni kama amesema subtitle pia zinamsaidia kwamba kuangalia pale chini anaweza akasoma ka access kuangalia. Lakini kwenye upande wa burudani nadhani kwa yeye, kwa nature yake anaweza kupata burudani nyingine zozote zile, yani ana access ya kuzipata, kwa sababu ukiangalia changamoto yake yeye ni kwenye kusikia. Ina maana yeye ana uwezo wa kupata burudani zote kasoro labda zile ambazo zinahusisha nini masikio, kama labda mziki, kama ni sehemu ya burudani pia itampa changamoto, labda awe na access ya kile kifaa.
Sound.
Sijajua labda kama kinaweza kinaleta mwangwi, sijajua kitaalamu zaidi, lakini yeye kwenye swala zima la burudani nyingine zozote ana access ya kuzipata. Sababu unajua she can swim, na kama ana burudani ya kuogelea anaiweza, anaweza akaogelea, ama anaweza burudani ya michezo, anaweza labda changamoto itakuwa labda kwenye kumcoach, kama labda anataka kucheza netball nini, ina maana awe anapata muda wa ziada labda kocha kuelekeza hiki hiki, naye kocha sasa awe na uelewa wa nini lugha ya alama, kwamba sasa huyu anapenda mchezo labda ni netball, kama ni netball basi tuweze kumsaidia kwa ziada namna hii, labda anaelewa kwamba hivi hivi, kama ni kocha ambaye anaweza. Ina maana pia kuna umuhimu kwa kuwaelimisha makocha wengi zaidi ambao waweze kuwa train watu ambao labda wana changamoto ya usikivu. Lakini kwa yeye ana uwezo wa kupata burudani nyingine yoyote, kwa sababu she's a real human being, yani ni mwanadamu kama binadamu mwingine, labda hizo ambazo zitakuwa zinahusisha yeye kusikia.
Okay. Na kuwashirikisha sasa kwenye hii michezo
Kuwashirikisha
watu wenye changamoto kama yake.
ya nadhani pia waga kwa nchi yetu pia nadhani waga kuna baadhi ya michezo ambayo wanawafundisha watu mbalimbali wenye changamoto mbalimbali ipo na wanafanya, na waga kuna chama pia, kwa sababu watu wenye uziwi wana chama chao amini cha Vita. Ni chama ambacho pia kinatetea haki za watu wenye uziwi, kuhakikisha wanakuwa involved na kila kitu kama watu wengine, yani kuhakikisha wanapata haki zao za msingi. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala zima la michezo pia waga wana access namna gani wanaweza wakapata michezo, wakafundishwa namna ya kucheza michezo mbalimbali na wakashiriki kwenye michezo mbalimbali. Labda sasa ipanuliwe kwa upana kwamba waweze kushiriki na michezo mikubwa mbali zaidi, labda kama zile ligi mbalimbali zilizopo katika nchi, ziwepo ligi mbalimbali ambazo pia zinaweza zikawafanya watoke nje wafanye hivi, kwa sababu changamoto tu yao ni hiyo usikivu, lakini wanaweza wakafanya michezo mingine yoyote ile, wanaweza wakapata burudani nyingine yoyote ile kama binadamu wengine. Yeah.
Daktari, Musa anaogopa kumwoa Amina au Amina anaogopa kuolewa na Musa kwa sababu mmoja kati yao ana tatizo la uziwi, na hii yote kila mmoja anaogopa kwamba tusije tukazaa watoto ambao wenye changamoto hizi. Haya au huu ulemavu ni kitu ambacho kinahusishwa na mambo ya kurithi?
Na kuna haja ya kuogopa kwamba huenda tukapata mtoto naye asiye na usikivu na asisikie kabisa, au kuna unaweza yani ikajulikana mapema kwa sababu umeshajua mama ana changamoto hii au baba ana changamoto hii, mtoto akasaidiwa mapema.
Tunajua mtaani kwetu tulipotoka, yaani kuna watu wako wana wasiwasi huo.
Na sio watu tu, hata familia inasema pale kuna mtu dada yao hasikii, usiende kuoa pale.
Kuna shida. Kuna shida.
Ulitoa mfano wa Musa na Amina.
Amina.
Basi wewe uwe Musa, mimi niwe Amina.
Kwa namna ya utani tu, kama mtu ana sita hawajapendana.
Hakuna real love.
Kwa sababu ameleta conditions.
Hapo kuna walakini. Lakini ni kweli kuna asilimia actually 40%, asilimia 40 inatokana na vinasaba. Lakini kwa zipo zaidi nchi za wenzetu, kwenye nchi za kwetu za Kiafrika haipo. Labda kwenye jamii za watu wa Arabu hivi, kwa sababu wale wana ule ukawaida wa kuoana wao kwa wao. Yani mtoto wa shangazi anaweza kuoa mtoto wa mjomba. Sasa unaweza kukuta hiyo familia ina hivyo vinasaba vya shida ya kusikia. Lakini kusema kweli, kwa experience tulionayo kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, na tumekuwa tukiona watoto wengi, ni asilimia ndogo sana. Na ukiweka kacha yetu, utamaduni ambao tunao, mara nyingi tuna hatuoani, unaoa Mtu wa mbali ambao hamwendani hata kidogo. Kwa hiyo uwezekano wa kuleta shida kwa watoto ni mdogo. Labda kwenye jamii. Nishawahi kuhudhuria mkutano mmoja Egypt. Wao Misri, wao shida hiyo ipo. Matatizo ya kusikia, lakini kwa sababu ya kurithi. Sababu kubwa ni hiyo, wao wana uwezo
Wenyewe kwa wenyewe, okay.
Mila zao zinaruhusu hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sisi wa Tanzania kama Amina na Musa
Wamependana.
Wamependana. Waache waoane.
Ache mapenzi, wache waoane.
Wacha waoane.
Tupo wachache.
Wacha waoane.
Sawa sawa.
Lakini mimi viashiria vile vya awali kabisa kwamba sasa hapa napoelekea naelekea kupata shida hii, kuna viashiria vile vya awali kabisa ambavyo vinaweza vikawafanya
Au mtoto pia.
Unajua kuna vitu vya msingi ambavyo Shirika la Afya Duniani linaviwekea mkazo. Kuna grupu ya vijana wapo kwenye hatari kubwa ya kupoteza usikivu. Actually wameweka hadi figure. Vijana karibu bilioni 1 wapo kwenye miaka ya 12 mpaka 39. Nikikuangalia wewe upo hapo.
Yupo.
Na wewe.
Na mimi nimeshalipuka.
Na wewe.
Na huyu yupo.
Na hatoki mtu hapa.
Hatoki mtu. Labda mimi nitakuwa nawaangalia. Wapo kwenye hatari ya kupoteza usikivu kwa sababu ya matumizi tu ya vifaa vya hearing assistive devices, listening devices, earphones, club, kazi wanazofanya. Naona ni vitu vya starehe tu. Mtu anaenda club, anakaa karibu na speaker, anapoteza usikivu.
Which ndo vibe.
Yes, anapoteza usikivu. Kwa hiyo viashiria, utaanzaje kujua kwamba mtu unapoteza usikivu? Ni kitu ambacho kinakuja taratibu, especially hizi ambazo zinahusisha makelele. Ni kitu ambacho kinakuja taratibu. Itafika stage tu watu wanakusemesha mara mbili hujasikia. Kama mtu ukimfuatilia alikuwa anaweka speaker 5 sauti, sasa hivi ameenda 10. Okay. Baada ya muda ameenda 20. Maana yake ushapoteza uwezo wako wa kusikia. Ili uweze kusikia comfortable hearing ile ambayo unaisikia mwanzoni kwenye 5, sasa hivi unaipata kwenye 10. Kwa mimi wito wangu, usipendagi sana kudiscuss kuhusu utajuaje, lakini napenda sana watu wajaribu kujikinga na vile vitu ambavyo vinaweza vikapoteza usikivu, especially young group au generation.
Kwa earphones.
Earphones.
Sawa. Dokta, na tuelezee kidogo juu ya hiki kifaa sasa ambacho kinamsaidia mtu kusikia hizo hearing aids.
Sasa yes.
Kinafanyaje kazi na ni watu wapi ambao wanakuwa recommended kukitumia?
Kwa sababu tumeenda kwenye jinsi ya kumsaidia mtu mwenye shida ya usikivu, zipo njia nyingi. Njia mojawapo ni hearing aids, vifaa vya, ni vipaza sauti tu, ni vispika. Ile kazi yake inachukua sauti na hearing aids inamsaidia mtu ambaye kidogo ana usikivu.
Vyenyewe vinaenda kufanya nini?
Usikivu umepungua lakini haujaisha. Kwa hiyo kidogo ana usikivu. Kama ulivyosema alikuwa anasikiliza kwenye 5, sasa anasikiliza kwenye 10. Maana yake 5% 5 ashapoteza. Kwa hiyo mimi nikiongea kama nilivyokuwa naongea naye kwenye 5, afanyaje? Hawezi kunisikia. Kwa hiyo kifaa cha usikivu kile kazi yake kinachukua ile 5 kinaipeleka kwenye 10. Kwa hiyo ni kama vipaza sauti. Kwa hiyo kinachukua mawimbi ya sauti ya kawaida kinaipeleka kwenye threshold ambayo mtu atasikia. Na ni calibrated, ni programmed. Wanakusetia kulingana na uwezo wako uliopungua. Sio kila mtu anapewa kama karanga kwamba sasa wewe vaa hizi zinakusaidia. Wewe vaa hizi zitakusaidia. Matokeo yake utampa mtu hearing aid ataikataa, atakwambia anapiga kelele. Kwa sababu haijawa programmed kulingana na loss ambayo mtu anayo. Inabidi mtu asikie comfortable. Asikie comfortable. Na hizi hearing aids hazitibu. Ni kama mawani. Umepoteza uwezo wa kuona, unapewa mawani ambayo yanakusaidia kuona. Lakini ukitoa mawani hauoni, si ndio? Na vifaa vya usikivu ndivyo hivyo. Kwa hiyo hearing aid ni moja, na hii waliopoteza uwezo wa kusikia kidogo na wakati ndio wanaweza kunufaika na hearing aids. Lakini kuna lip readings. Mtu afundishwe kusoma lips zinavyocheza ili aweze kuelewa. Umeshawahi kuona wachezaji wa mpira akitaka kuongea na ziba, Mdomo. Ile ana avoid lip reading. Possibly inawezekana akawa anazungumza maneno machafu. Kwa hiyo anaziba ili watu wasisome amesema nini.
Na Hafsat amejitahidi katika eneo hili la kusoma.
Amesema nini?
Nafikiri Hafsat ana advantage moja. She is very good kwenye lip reading maybe, lakini pia ana usikivu kidogo. Kwa hiyo una add. Unaongezea pale. Na ndio maana alivyopewa vifaa vya kumsaidia kusikia vilikuwa vinapiga, anasema msipige kelele kwa sababu ana kidogo ana usikivu.
Ana usikivu.
Kwa hiyo inaongezea na anachosikia inampa uwezo wa kuelewa lips. Ina connect. Sijui kama mna voice plus lips, anajua huyu mtu amezungumza
Amezungumza nini.
Sawa sawa dokta, kuna maswali hapa. Kuna maswali kutoka kwa watazamaji ni sijui kama utafanikiwa kujibu yote au itabidi sasa sijui wape ushauri. Huyu anasema anaitwa Oliver kutoka Njombe, anaomba kuuliza swali kwa dokta. Mtoto wake anatoka nta nyingi sana kwenye sikio, hili tatizo linaweza kumpelekea uziwi? Huyu anasema anaitwa Kondo wa Kimara, anamuuliza dokta, ni yapi madhara ya wanaopenda kuchokonoa masikio? Bila shaka hili dokta liliongelea kwamba sikio linajisafisha lenyewe. Anaitwa Ali Ngamba, anasema anauliza kama ukiwekewa ngoma bandia ikaharibika unaweza kuweka nyingine, yani ukabadilisha? Dokta, kwa mchaka mchaka kama tubakiza dakika 2.
Okay. Sasa kwanza ndugu yangu wa Njombe, hatujui kama kweli mtoto wako anatoa nta nyingi mpaka kama daktari akwambie. Ile nta unayoiona ndani kwenye sikio ni kawaida, inalinda sikio, haitakiwi kuitoa, iache tu. Kama una wasiwasi basi tutampeleka mtoto hospitali aweze kusaidiwa. Kufanyiwa upasuaji ngoma ika unajua ngoma ya sikio ikitoboka unaweka kilaka kinaweza kikafeli. Lakini kuna option ya kufanya tena upasuaji. Kwa hiyo inafanyika tena kama anaweza akahudhuria tu hospitali.
Kwa inawezekana kubadilisha.
Anafanyiwa upasuaji, anawekewa nyingine. Yes.
Nije kwa Ikupa. Binti Hafsat amemaliza tayari chuo, tunategemea ataenda kupata kazi. Lakini kazini kumekuwa kuna changamoto kwamba bosi anasema ni mzuri lakini nitashindwa kumwajiri kutokana na changamoto hii. Nyinyi hapo mnasimama vipi? Nyinyi kama ustawi.
Ustawi wa jamii.
Okay. Kwa upande wa yeye changamoto kama hizo kwanza hazi expect, kwa sababu watu wengi wanatamani mtu ambaye anaweza akafanya kazi kwa ufasaha pasipo kuwa na vikwazo vya aina yoyote. Kwa kwamba akimaliza chuo anategemea kwamba kutatokea na vikwazo kama hivyo. Lakini tunarudi kule kule, kuna haki, kuna sera ya watu wenye ulemavu kwamba yeye ana haki ya kupata ajira kama watu wengine. Kwa hiyo ina maana hii jambo kama hili hapa ni jambo ambalo labda mimi niongee kwa waajiri wote wale ambao wanasikia. Nashukuru sana serikali yetu ambayo pia imekuwa ikiwapa vipaumbele watu wenye ulemavu kwenye ajira mbalimbali kwamba wanawasaidia na ndio wanaopewa vipaumbele kuliko watu wengine. Serikali yetu imejitahidi kwa hivyo. Lakini pia nije tu kwenye wito kwa watu ambao mtakuwa wana makampuni, wana mashirika, wana kitu chochote kwamba uwezo wa yeye kufanya kazi upo kama mtu mwingine. Kama akiwezeshwa kufanya kazi anaweza kufanya kazi kama mtu mwingine. Kama anavyosoma chuo kikuu sasa hivi ana expect ataingia kwenye ajira. Yani ni watoe mashaka kwamba anaweza kufanya kazi kama mtu mwingine. Kwa hiyo tuwape vipaumbele kwa sababu ni watu ambao wana familia, ana expect atakuwa na familia, ana expect atakuwa na watoto, watu kuwa take care. Kwa nitoe wito kwamba watu wenye ulemavu ni watu ambao wanaweza kufanya kazi kama watu wengine. Kwa kama makampuni, mashirika, tuwaangalie zaidi ya tuwape vipaumbele vya kuweza kuwasaidia kuwapa vifaa ambavyo vinaweza vikawasaidia wao kufanya kazi kama watu wengine. Yani tusiwatenge kwa maana nyingine. Kwa jamii wakubali.
Asante sana Ikupa. Dokta, tunapomalizia unazungumza nini? Sekunde kadhaa.
Kwa sekunde kadhaa, shida ya usikivu inatatulika 100%. Hamna shida ya usikivu ambayo imeachwa na inazungumza ni duniani. Unajua kuna sense kama sita, lakini sense pekee ambayo imefanyiwa kazi kwa 100% ni usikivu. Na bahati nzuri katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili hapa nchini unaweza kupata hizo huduma zote. Yaani ukija na shida ya kusikia utapewa majibu na solution. Yeah.
Mtoto wangu pale nyumbani Umeisha?
Muda umeisha.
I say, itabidi tuongee vizuri na dokta baadaye.
Utamfuata. Tuheshimu muda. Asanteni kwa nyote ambao mmetuma ujumbe wenu, tunashukuru. Kwa wewe ambaye hatujasoma ujumbe wako pia tunaomba radhi, tutausoma tena siku nyingine. Siku ya leo tulikuwa na simulizi ya Hafsat Kasim, mwanafunzi wa chuo kikuu kada ya afya, aliyetupitisha katika safari yake akiwa na dada yake Sharifa Kasim pamoja na Angela Mondi ndiye Tanisha nao. Na hapa studio tulikuwa na Dr. Shabani Mawala, daktari bingwa wa masikio, pua na koo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, pamoja na Ikupa Sifa Mwang'ombola ambaye huyu ni afisa ustawi wa jamii. Asante kwa wale shiriki na sisi. Mimi ni Merosi Mbaji, wa pili ijao tutakuwa na simulizi nyingine. Mwenzangu ni Gilfred Arnold, tunakuacha hivyo kwa sasa.